Ile nguvu yote yenye ulitumia miaka juu réussir, ukipata ile esprit na kutosha kwenye ulikuwa unaenda anzia zero. Réclamation ni répétition ya ma mauvaise histoire, mambo yenye ilikutoshaka machozi miaka yenye ilipita. Ile esprit ikifika ya réclamation inakurudisha tena. Réclamation ni esprit ya kuona benye ulikomala nabo, benye unayua haba ni wenzetu miaka moya au wadogo zangu, wanakuacha mbali sana kimaisha, kihuduma, na unakaa fasi moja na hauna nguvu ya kutoka kwenye huko, kwa sababu kuna roho yenye inakubeba. Réclamation ni ile roho ya kurudilia vyenye wewe ulikatala. Ulishaona hii mimi nalapa, hii mimi naacha, lakini réclamation inakurudisha tena pale pale. Haijue miaka, haijue huduma, haijue upako, haijue urembo ya mtu. Ikifika réclamation inaweza kutosha kuthrone, inakurudisha chini kwa mavumbi. Muulize Musa, anazaliwa na Lawi. Lawi anaua mtu juu ya hasira na ule Simeon. Musa alipokomaa ni nabii, upako anajaa, hakuna mwenzake, lakini anaua mtu juu ya hasira, anamficha umichanga mpaka anashindwa ingia Kanaan juu ya hasira. Esprit ya kutoka kule kwa tate kuruzi ilifata Musa ikamwambia, Kana unaiona lakini hautaingia. Hasira ikamreklame. Uliza Samson, anatoka mjamaa ya utasa, lakini ukisoma Biblia vizuri anakufa bila kuzaa. Samuel, jamaa ya utasa, baba yake polygame, watoto wa moja wa Samuel wanakwenda kuharibika. Hii ndio inafanya Yesu anapatia Petro fungulo, kamata, na anamwambia hautavua tena samaki, utavua watu. Lakini kila Petro kukimbia alikuwa anaenda vua samaki. Ile esprit ilikuwa inamuonesha kama hata Petro akuite apotre, lakini kuko roho yenye iko inakukokota kukurudisha nyuma. Mungu anatosha Adamu mchafu mumavumbi, lakini mwanamke anakuya mpaka anarudisha Adamu mumavumbi. Bwana anasema ulitoka mavumbini na utarudi mavumbini. Haiko vitu viwili, ni esprit ya réclamation. Unaweza fanya mariage, ile esprit na kuachia mariage. Mnafanya cortege na kuachia cortege, mais na kunyang'anya ndoa. Unaingia mndoa miaka mbili tatu, réclamation inakutosha mpaka inakupeleka nje. Unaweza pokea $500, $1000 par mois, 10,000 par mois, mais kuko esprit yenye inasema hata naenda namna gani atarudia tu kwenye alikuwaka tena. Sasa nikasema usiogope kwenye huko naenda, lakini ushakie kwenye unatoka. Futur haina problem sana sawa vile passé yako. Na unaweza sema uneglige passé, useme sihangaike, unajua jamaa yangu sijali, nilishaingia mu Yesu. That is not problem. Shida ni kujua hata uko ndani ya Yesu kuna wewe kuko roho yenye Mungu auwake. Farao Mungu alimwacha mpaka afate wana wa Israeli. Unapaswa kuwa unajua nini iko nyuma yako na ni nini yenye iko na kukokota, kwa sababu hauwezi avancer. Réclamation ni esprit itafanya usipigaki hatua kumaisha. Pesa ikiingia magonjwa yanaingia, pesa ikiingia shida zinaingia. Na nilishaona garçon mwenye mimi na yu wa Bukavu alisha dote 7 fois na yafanya mariage. Kila kupana dote vite na inuka, bana mnyang'anya mwanamke. Sasa 7 fois juu kuna roho yenye ilisema kuoa hata olewaka. Niko na garçon mimi na yua alisha échoué diplôme 6 fois. Hii mwaka inafika na échoué, hii mwaka inafika na échoué 6 fois. Kuna roho inasema hata tokaka hapa. Basi haiwezekane Wewe uowe kwenu kunyumba na uzalie kunyumba ya bazazi yako na uzekee kunyumba ya bazazi yako. Kuna roho yenye nasema utakufa bila kuacha urizi. Ni esprit ya réclamation ya kutaka maisha yako ikuwe ile ile kila siku. Heureusement dimanche ya leo kuko mtu mwenye Mungu atatosha mwa ile esprit na atampeleka mu dimension ingine. Na répéter dimanche ya leo kuko mtu, siyue ni nani, lakini kuna mtu mwenye Bwana atamtosha mwa ile ngazi na atapeleka mungazi ingine. Réclamation ni esprit ya kuona kenye ulikuwaka nacho kunakuwa mikono ya mwingine. So ulikuwa nacho ulikinéglige, ile fasi ulikuwa unainéglige, mais ile esprit na kia nasema wewe hapa huwezi ikala, toka. Na kesho unatafuta njia ya kuingia, unaanza ikosa bila kujua. Mifano iko mingi. Nikasema hivi, ya kwanza inakuwaka na kuréclamer ni origine yako, fasi kwa ulitoka, jinsi ulizaliwa. Ya pili na kuréclamer ni maneno ya maadui zako. Ya tatu na kuréclamer ni maneno yenye wewe peke unasemaka mkinywa. Ya ine na kuréclamer ni watu wenye uko unatembea nao. Ile entourage inaweza kuletea réclamation mpaka maisha yako inaharibika. Ya tano yenye nakuwa na kuréclamer bila wewe kujua ni passé yako yenye ulikuwaka ndani, alafu unaingia ndani ya Yesu, ile passé inaanza kuita usiku na mchana. Ya sita na kuréclamer ni histoire ya wazazi yako. Anapenda ibilisi urépète ile même histoire mpaka ukufe na ile même histoire. Et comment le diable réclame? Parce que leo tutapambana na ile esprit mpaka Mungu akutoshe. Akutoshe mwa ile esprit na utofauti ionekane. Diable akipenda akuréclamer, anakupatiaka esprit ya découragement kwenye ulisha investir sana. Unaanza ona haina tena maana ni ikale mwa hii ndoa. E daira hii kanisa haiko tena kanisa, ishakuwa kibandaoli. Esprit ya découragement. Ukiabandonner ile fasi, mwingine anaikamata. Ya pili, shetani anakuungaka na watu ya kusemana semana sana, mpaka uingie mwele kikao ya kusema sema, na inafika kiasi ambapo unatukana lieu sacré ya Mungu, mahali patakatifu pa Mungu. Kisha Mungu anashughulika na wewe, Mungu anakutosha na anakuchafua maisha yako yote. Sasa muko nasema muko na raison, lakini sa fimbo itakuya, hautakimbilia kumaombi juu mwenye alikupiga njoo ulikuwa unatukana. We kama unaweza chafula kanisa, kuna watu wengine wanaponea kwa ile kanisa, kuna watu wengine wanaokokea kwa ile kanisa, kuna watu wengine wanafunguliwa kwa ile kanisa. Sasa wewe ukiichafua maisha yako wewe ndio inachafuka na mpaka vizazi na vizazi. Ya tatu, anakuleteaka ndoto chafu shetani ya kukutenga na watu wa maana. Unalota fiancé yako ni dendo au unamlota ni pusi. Najua hauna connaissance ya parole, unafika kwao unamwambia asubuhi, sema kweli kama unakuwaka dendo, Mungu alishakuacha wazi. Siwezi oa dendo. Na kumbe ni sura njoo alivaa juu akutenge na baraka zako pasipo wewe kujua. Unalota kukanisa kuko mapusi iko na kula sadaka. Na hivi unajionaka mtu wa kiroho sana, unasema pale Mungu akuwake tena. Ndio sasa tuko na watu wamekimbia ndoa juu ya ndoto. Anasema Mungu alimwambia ule mume si mapenzi ya Mungu, Mungu atampa Joseph Kabila. Nikamuuliza vizuri, uliona au uliwaza? Anasema nishalota mara 7 na akaacha ndoa. Sasa hivi nakwambia mashavu ya ule dada inazeeka na hana hata mtu wa jambo, na atakufa bila kuolewa, kwa sababu kuna roho ilimtosha kwenye alikuwa ili ahangaike maisha yake yote. Ingine unaweza waza Mungu anakufungua au Mungu anakusemesha, kumbe kuna roho yenye iko na kuréclamer ili maisha yako yote iteseke. Kuna esprit ingine ya réclamation, ni wakati mtu mnaheshimia, iwe fiancé, iwe mchungaji, iwe baba yako, au unataka pata kazi, Unashituka wanaenda kuchonganisha kule haraka juu tu wakutoshe pale, au wanakuletea maneno ya mubaya yenye tafanya usiendelee kuomba au usiendelee mwa ile fiançailles. Na kila kwenye vita yako iko, manake baraka yako inakaa pale. Sasa mtu wote mwenye anatembeaka na masikio, maisha yake haiwezi endelea. Lakini mtu akutembea na ufunuo yenye Mungu anamwambia ni mtu mwenye ashitukake chochote. Nani kwa hapa aseme amen? Réclamation inaweza kutosha mu prière. Unaingia mu groupe ya vagabond mkanisa, watu wasiokuwa na maana, mabarazuli mkanisa, na unakufia kwenye wengine biko wanaponea, na unasema kesho sikuona Mungu pale. Kumbe Mungu yeye anakupatiaka kenye wewe ulitafuta. Ukikwia juu ya Mungu utamuona, ukikia juu ya marafiki utawaona, ukikia juu ya watu utawaona, na ukikia juu ya watu wale wale watu ndio watakutoshaka mkanisa. Na ukikia juu ya Mungu mwisho ni uzima wa milele. Kwa hiyo mbele ya kuzuiana na mtu lazima uangalie kama maisha yako na yake iko namna gani, atakuongezea. Usizuiane na mtu mwenye mko naye même situation. Atakupa nini? Wewe peke uko njala, naye yuko njala. Faraja yenu nini? Si ni kusemana tu. Tembea na mtu mwanaweza kurevolutione. Mwenye ukiona mpaka hata yaongea unasema ananiombia kitu ya mpya. Usiamini mtu yeyote mwenye iko na détruire réputation yako. Na ukiona roho yako tena, ukiona mtu haupendaka hata kumsalimia, usiwaze Mungu anakudanganya, anakusemaka kwenye wewe hauko. Manake Mungu alisikia dialogue yenye wewe hukusikia. Sasa Mungu anakuambia roho moya hivi. Or kile kenye mtu anapanda na atakivuna maisha yake yote. Esprit ya réclamation. Kuna ingine inakuyaka sa njia ya baraka. Unapata kazi yenye hautaonekana tena mkanisa. Unakuwa madimu. Kama un frère ukanisa pale nje ananiona, ah vieux, mimi nakia na dîme, kazi vraiment haipermettre. Kaambia Mungu hana besoin ya dîme yako sa roho yako we. Juu hapo unaleta dîme, dîme haitasikia mafundisho ya réclamation. Kwa ukiona tu kuna kia kazi na kufanya busy mpaka wakati ya kuomba hauna, wewe leo kama hii ni nini? Réclamation. Geukia voisin umwambie nini iko na kudai voisin, nini iko na nini iko na ukokota voisin. Réclamation inaweza fanya unatombokea boss. Na unamtupia fungulo ya biro kumacho. Unaambia hii ni ovyo, hivi ni vya dunia. Naenda ku Jehova Nisi kwetu. Wewe unawaza uko sawa. Kumbe kuna roho inasema huyu hawezi endelesha kazi. Ni roho ya réclamation. Inaweza fanya ugifle fiancé. Mwanataka kuoa unamtemea. Na inakupaka raison, réclamation inakuonyesha kama uko spécial. Et d'ailleurs ukiangalia mkio haiko mwenzako. Chunga wote tulume kumacho. Banza kuuliza miaka unasema sikumbuke tena. Njoo utajua kama kuko esprit yenye uko nayo ya réclamation. Pastor kwa JR. Alikuwa anafikiri atamlomba tae mio basi afungule kanisa. Bakamfanya JR, akakuwa kapiteni wa JR, akaanza kunywa pombe, akagonga watu, leo yuko mprison Makala. Hakuna kitu kingine kilimkokota, ni esprit ya nini? Njoo inawatesa. Inakupatia maestime ya bongo, wewe unakuwa uko na maconfiance zenye benye hauna. Mtu wote mwenye na esprit ya kuapparaître sana atafinir kudisparaître. Ile ni esprit ya réclamation, banione. Shinjo tuko pale. Bila ule mimi siwezi kuwa. Hakuna kingine. Maana kibaya réclamation inakuachaka upande mbegu vizuri. Sa unataka vuna. Réclamation inakuonyesha kama haiko fasi yako pale. Tena unaenda kutaanza a zero. Bwana mlipendana naye hamuna kitu, mlikuwa garumva. Maisha inakatala. Anaanza panda, anakwambia huko mwenzangu tena. Anakufukuza na oa si kitu. Et c'est vrai, ukiona si kitu ni si kitu tu, lakini njoo mwana kamata fasi ulikuwa nayo.
Ile esprit njo inasema akata kulaka na hataolewa, maisha yake yote atakufa vile. Na sasa wengi wako mkanisa wanarukaruka, wanacheza, shetani anacheka paske anajua nyuma yako kuko roho yenye iko nasema hautaenda fasi. Nilishaona mtu yuko mchômage pendant 17 ans. Mungu anampatia kazi, anapokea $5000. Mara ya kwanza anapata sida. Ile esprit inasema, na alikuwa hayue vya Mungu, hakutegemea Mungu. Sida unaweza kuwa na hata 20 30, na yake ilimuua msimwa. Parce alisikia tension ya hatari. Esprit moja inasema hataendelea vile mpaka akufe. Unaweza kuwa mkosa adabu kwa wazazi yako, mkosa adabu kwa watumishi ya Mungu, unawaza uko na heshima, kumbe uko tu esprit iko nasema kiwerewere, tukana kwa utaponea kesho juu maisha yako ikufie pale. Ndio maana usipime kutembea na mtu wa kinywa. Tembea na mtu wa mikono. Mwenye akiona huko mshida na kusaidia. Usitembee na mtu wa kuleta information kwako yenye itakudeforme imani yako, haikuongezee kitu. Eske niko naeleweka vizuri? Acha niwape mistari. Hawa watu unasikia wenye esprit ya réclamation ni watu ambao wanasingiziwaka mambo mpaka yeye peke anaanza waza ni kweli. Epi iko siri kama hii kitu sikiyue. Na mingi banayala mkanisa. Na mingi biko na majina ya kutumikia Mungu. Lakini maisha yao ni ya kurudia nyuma usiku na mchana. Sitaki niguse maisha ya watu kwa mifano. Lakini saa hii mbele tutoke hapa, kuko tu mtu. Niko na pressentir ndani yangu, kuko tu mtu mwenye Mungu atatosha mwa ile esprit ya réclamation. Oya onaka uko na ma relation za mzuri mais zinakuacha bila problème. Na kila unapata relation yenye iko serious, ndio unapata ingine kigushu kinakia kukoroga. Na unawaza uko normal, kumbe kuna spirit inasema akata bakia mwa ile stabilité. Nilisema réclamation haipendaki amani yako, haipendaki avancement yako, haipendaki stabilité, haipendaki na wewe useme hii siku Mungu ananikumbuka. Kila kona tapata amani njoo kwenda kuwaka. Iko sawa vile nilisikia mfano kwa mtu mwingine hapa, unakamata kuku unatavusha Rwanda par exemple, na unakatala ile kuku isionekane. Kufika tu kudwana inawika mchana jogo. Kyokoroko. Panakwambia chini wewe. Hii ni nini? Unaangalia huku kote kwenye nilitoka haikuwika. Me hapa inakia wika aye. Kuko esprit njoo kisina kwa. Inango yaka elevation yako inatafika. Attention na mtu mwanazoea ma déception. Hao mtu wa réclamation ni mtu wa kwanza mwenye iko na alama tano. Ya kwanza, haogopake kupoteza vitu venye alifanyia gharama. Haogopake. Anakuambia katu ni kuisha. Edaire bag yako ya mikoshi. Anasababu cortège ya mariage, anasababu dote, anasahau tena kuanzia zero. Anakwambia sihangaike. Papa mwana anasirika mpaka anakamata Range Rover anapiga mkibambasi. Hakuna kigari ilimfanya, ile roho tu inasema sihangaike, njoo alama yake ya kwanza. Mkinywa yake mnayala échec, mnayala abandon. Njo ndoa gani ya mikoshi? Njo ndoa gani? Mimi naweza iacha na utahangaika. Kuisema c'est simple. Mais ishi nje ya ndoa miaka 7. Njo utajua maana ya si vema mtu akae peke yake. Benzenu venye biko na akili, mtu mwenye iko délivré anaonaka ma parcelle, mais mtu mwenye iko réclamé anaonaka parquet. Kidogo na kidogo, twende tukimalize, twende. Twende tumalize. Na ushafa mariage hapa, hakuna kuachana. Mkitaka tena mudivorce, muorganize ingine fête tena munialiki. Na mfanye tena dépense ya magari vile vile. Tena mkiwa mnavala makanzu ya meusi na mavesti ya meusi hapa ya kutuonesha kama mkuwaka na akili.
Tunaweza itika mtu adivorce sauf kukutana mwanamke muimpudicité. Usifikiri kwamba ukibana muinfidelité hapa manake utapumua. Hapa haupumue. Ni Biblia inasema. Kwa hiyo utaratibu wa kazi hapa, hii siku haiko siku ya kusema tuendeleze Wakristo, tuwapatie mayonezi ya kiroho, mtagonjwa. Tutawaambia kweli ya Mungu, na aliye wa Mungu ataikamata na mwenye iko wa Mungu ataiacha. Hautakuwa femme mariée na uko na batu batu inji. Alama ya pili ya mtu mwenye na esprit ya réclamation, anazoeanaka tu na viwerewere saa yeye. Do, mpaka unasema umwe mnatembeaka naye. Anakuongezea nini? Ase njoo mimi nashisikiaka. Hakuna kitu ya kumsaidia, ni kiroho ni kimwili. Inamwempoza watu ya kumfanana. Esprit ya réclamation. Ya tatu, akwake na adabu ataku mtu mmoja. Ndio maana niko na katala mkanisa mtu wote mwenye na esprit ya mendicité. Mandia. Simutaki hapa. Napenda mtu mwenye na esprit ya intercession. Mandia ni muombaji wa watu. Lakini mtu mwenye anajua kuinterceder anaombaka Mungu wa mbinguni. Or wale wa mandia force yao banakuwaka social. Anayua kila nyumba yenye mchungaji ayu. Na anayua maisha ya kila mtu. Ni hypocrite wa hatari. Kwenye alipewa njoo kwa mzuri, na kwenye aliimwa njoo kwa shetani. Kanisa mkukua wa mandia, kanisa inaharibikaka sana. Mtu anasimama anasema mimi natolea Mungu $1000, mandia anakamata sura yake na nimero ya telefoni. Sasa kutoka, oh mzee niko na ujumbe. Sitaki ile esprit hapa. Nataka esprit ya bajene wenye biko na determination ya kupenda Mungu sana na kufanya kazi ya mikono sana mpaka wanaweka jamaa yao. Hakuna kia kushinda hapa kwa hii kanisa na una maombi. Oh, tuko tu nyumba mwa baba. Nyumba mwa baba hapa. Hapa mpaka ufanye kazi. Kama ni maombi fanya. Kama ni kufagia fanya. Hapana ba vagabond. Hapana. Mungu anaitaka vya kuharibika juu abitengeneze. Tukiona unaendelea kuharibika kwa Mungu, maana yake kukia kwa Mungu. Kwa maana kazi ya Mungu ni kutengeneza venye aliita. Eske niko naeleweka vizuri hapa? Wa Mungu atanielewa. Nisikilize. Israeli inavuka bahari ya Shamu. Nataka nisafiri kwa Biblia. Uko tayari twende? Ambia voisin funga ceinture. Kama uko mgeni utaelewa. Mwambie mwalimu ataongea. Nataka nikupe mistari. Wanafika mbele wanakutana mai hakuna, kiu ya mai. Mai ya Mara Mungu anaigeuza matamu. Kumbe Israel haina arme. Balikuwa Misri, balikuwa ba mason, walikuwa walimai wa mashamba, wachungaji ya kondoo, lakini idea ya kukuwa na arme habakukuwa nayo. Or mujangwa mulikuwa taifa saba ya mubaya. Mulikuwa taifa moja ba Nilotiki banaitwa Wanaki. Aseme taifa ya watu warefu wenye sura ya kunyoroka, walikuwa wabaya kwa vita. Kulikuwa taifa ya Waamaleki, na hao walikuwa karibu na bahari ya Shamu. Manake njo front ya kwanza yenye Israel inapata na haina arme. Formation habana. Botu baliambiliwa mtoke Misri mwende Kanani. Abajue kama ni vita njo wanaenda ndani. Wanawaambia Kanani kuna maziwa na asali. Oh. Wao wanaprepare mambegeti ya kusomba maziwa na asali. Wanasahau kwamba wakisema kuna maziwa, Manake kuna ngombe, na kama kuna ngombe, maana kuna wenyeji wa ngombe, na wenyeji wa ngombe ni wafanya vita. Kama kuna asali, kuna nyuki, na nyuki haiko rafiki ya mwanadamu. Baraka zako zote envelope yake ni vita. Usijiprepare kukula baraka, lakini ujiprepare kuvita ya kuingia ndani ya baraka. Bwana hawezi kuambia trone iko mbele yako na unafurahi. Ona kwanza sentire yote ya ile trone. Israeli haikujua. Bwana akaona bakiingia Kanani hivi hivi batakufa na vita, bapitie jangwani, baanze entraînement ya kuformer armée. Njo kusudi ya Mungu pitie mateso nyo uko napitia. Njo kusudi ya Mungu ukataliwe mbele ya wakati. Siku utakuwa mu grandeur, utacomprendre kama ni vitu vyenye nilianzaka zamani. Na armée ya kwanza iliwakombatre ni wale wa Amaleki. Sema wa Amaleki. Aseme walikuwa wabaya. Walikuwa hawaikalake mjangwa yulu. Walikuwa wanaikala mamwamba. Manake mundani magroti. Mnaweza pita yulu. Kisha Waamaleki wako. Israeli ikafanya erreur, ikapiga kambi kwenye Waamaleki wako chini. Na Waamaleki wakaamuka. Wakaanza uwa Israeli, kupiga Israeli. Mungu akamwambia Musa, usiogope. Panda juu ya mlima. Inua mikono juu. Ukiinua mikono juu, Waamaleki watashuka. Na ukishusha mikono, Waamaleki watapiga. Joshua akasema sasa acha mie niende mfront nipigane. Joshua, uko na arme gani? Unajua mateso inakugeuzaka hata askari na hauyafanya formation. Oh, mama nitie intercesseur akiniombea. Magumu ikikupata utakuwa muombaji we peke mpaka na unasema kwa lugha. Qui a formé Josué? Nani mwalimu formé? Ni maadui tu. Akasema hapana, kuliko tukufe na tuko naona, omwe tukufie muvita. Joshua mwana wa Nuni akasimama na mipanga, bakaingia mfront. Lakini Mungu akamwambia Moise, sogea, kuya huku frère, kuya. Musa kuya, panda yule ya mlima, kuya mbio Musa, simama pale, nyosha mikono juu, nyosha juu, geukia kule watu wakuone, nyosha juu. Unaponyosha juu, Israeli na haiko front ya 1 heure du temps, haiko front ya 3 heures, miko napigana asubuhi mpaka kesho. Hata wewe njoo unanyoshaka mikono. Unajua hii position gani? Hii position ni mbili. Hii ni position ya kwanza ya kusema Mungu, nguvu mimi nakosa, lakini wewe njoo nguvu zangu. Position ya pili ni kusema ni position ya pandezo, kutundikwa. Mikono ibaki kususpendi. Esi wataelewa mwalimu kweli? Na Uri iko hapa na Aaron iko pale. Musa sama unasikia mikono inaja, shusha mikono. Front watu wanakufa. Banaambia Musa watu wanakufa kule, watu wanaisha. Hey, tena nyorosha. Ikafika wakati yenye mikono inakuwa kilo. Aaron akaangalia Moise, akaangalia Uri, akasema au lieu to critiquer faiblesse ya vie, hata kama aseme juu ni leader, mais échec yake ni échec yetu. Au lieu to critiquer yeye, ewan tumpatie kiti mzee, hataweza hii vita na nasimama. Kitu ya kwanza bakampatia kiti ikala, bakampatia ikalie lijiwe. Kuko vita yenye hautawezaka na una stability. Kuna vita yenye itakuimpose stability. Ikala. Bakasema ya pili, vienjo alisha ikala, lakini tukamate mikono yake. Via alikalaka, lakini Aaron na Huri hakuna mwenye alikalaka. Kamata mkono, pandisha juu, pandisha. Aseme mikono ya Musa haikulegea hata. Kisha kule kwenye Joshua iko akasaga Waamaleki. Maandiko nasema akawafadhaisha, akapiga Waamaleki. Kisha kupiga Waamaleki, Mungu akamwambia Joshua, akamwambia Musa, vita inaisha, Shusha mikono. Kwenda kuangalia maiti haina hesabu. Kile kinanibariki ni hiki. Simama. Mungu akamwambia Musa, mimi naapa tangia leo ndakuwa na vita na Waamaleki kizazi mpaka kizazi, tena ndafuta Waamaleki, ndawatosha. Angalia, usichokozake mtu mwenye iko na agano na Mungu. Mungu anaweza kuefase bila kujua. Ndafuta Waamaleki. Na Musa aliposikia ile akajenga madhabahu, kisha akaandika Jehova Nisi. Jehova Nisi manake l'Éternel est ma bannière, l'Éternel est ma victoire. Hii vision ni vision ya vita, lakini victoire inakuwaka tu upande yetu. Basi kuna madhabahu inajengwa. Jehova, kama uko Huri hapa wala uko Aaron hapa, uangalie ni mikono gani uko na inua. Uko na kata mikono au uko na inua mikono? Nani uko unanisikiliza vizuri hapa? Main droite ni uzima wa milele, main gauche ni richesse. Tunahitaji watu ambao wako fort spirituellement wainue hii huduma, na watu ambao wako fort mu finance wainue hii huduma. Hapana watu wa kukata mikono. Mungu analapa kizazi na kizazi, napiga Waamaleki. Mnitege masikio vizuri. Inakia tokea wakati ya Esther, mtu mmoja anaitwa Haman. Sema Haman. Sema Haman. Haman anainuka anakuwa premier ministre. Maana après roi ni Haman. Ona réclamation. Ni kitu kichafu. Kama roi haiko, mwenye atasinye ni Haman. Na Haman alikuwa na capacité ya kupeleka même signature, anaambia roi, tia signature hapa niuie watu. Na roi anasinye parce que alijua Haman ni supérieur. Kila mtu alitamani akuwe sa Haman. Kila mtu alijua baada ya mfalme ni Haman. Kumbe Haman kumugongo kuko réclamation. Unajua Haman, watu wengi hawayajuaka. Haman ni mjukuu ya baba ya Waamaleki. Haman ni Amalesiti. Haman ni Mwamaleki. Na pamoja na kukuwa Mwamaleki, Hamani anainuka sana, anatawala mwinchi ya watu, anakuwa ministre. Yeye alikuwa anajua ni elevation. Kumbe kuko esprit moya fulani yeye anasema Haman, hata ukutana na mtu wa maana Haman hautakuwaka naye. Sanye ba juif banaingia kwenye nchi ya mfalme Ahasuero, ennemi yao wa kwanza ni Haman. Pourquoi Haman anakuwa ennemi ya bajuif? Parce qu'il y a une parole déclarée par Dieu lui-même. Alisemaka nitakuwa na uadui na hii kizazi mpaka, na Mungu akipenda malize ile kizazi, anakuinuaka uadui na mtu mwenye pali pakwa mafuta. Hamani anakuwa sijisiki yake hapa Yahudi, sijisiki yake. Na Mardoché naye hawezi jisikia. Watu wote wanapiga magoti mbele ya Hamani. Mardoché anasema jamais. Inaomba kumwabudu Mungu huyu, nimpigie magoti. Haiko sacrificateur, haiko Mungu, siwezi mpigia magoti. Hamani akasema kweli unakatala nipigie magoti? Akaenda kwa Rua, akaambia Rua, kuna mtu alinidharau. Hakuweka jina, kuna mtu alinidharau. Jikaze sana ufanye signature niue kabila yake yote. Rua akasinye, kumbe ni kabila ya bibi yake. Barua ikatembea Susani ngome yote. Mungu alikuwa anacheka. Parce Mungu alijua ni réclamation hii yenye iko na réclamer Hamani. Kuko adui yako mwenye réclamation itamutosha fasi yake, kisha wewe na kudéposer ile fasi. Akaambia bibi yake, akamwambia ua. Bakapata barua, Mardoché akasoma, aseme tarehe fulani ikifika ndakufa. Mardoché akasema okay, hii vita siwezi iweza mie peki. Secret ya kwanza mwenye ataiweza ifo akwe ku trône. Parce que Moïse balimuikalishaka.
Na mwenye alishaikala ni Esther, iko kwa ufalme. Acha tumpelekee barua. Niko naombea mtu mmoja tarehe ya leo, vita ya jamaa yako. Wewe ulishaikala ku trone mu Jehova Nisi, wewe uko kwa ufalme hapa, utapigana ile vita bila kujua. Saa alisoma barua akasema sitaweza hii vita, paske mfalme alisema nikienda muona kinyume ya wakati nitakufa. Mardoché akamwambia usipotuokoa Mungu atafungua njia nyingine, meweye utapotea na jamaa yako yote. Esther akasema sasa kama nikufa nife, lakini niende kwa mfalme kinyume ya. Kisha akatangaza kuomba siku ngapi? Tatu. Parce alijua vita ya Amaleki ilishindikanaka juu alikuwa juu ya mlima kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo nipande kuomba siku tatu. Akaomba siku tatu. Kisha akaenda kwa mfalme. Mfalme akaona Esther kwa mbali akasema ni malaika au. Kumbe prière ni maquillage ya kushinda fond de teint. Kumbe prière nashinda viatu ya mrefu. Kumbe prière nashinda makiki ya popinye mnavalaka ya mrefu mrefu. Prière ikatengeneza Esther akakuwa wa magasin. Ay, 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 ay. Mungu apake mtu mwele upako ya Esther mpaka magari ipate shida barabara. Esther anakuya, anajua mimi naenda kufa. Mfalme kuetaji anaona, anasema ni bibi yangu au. Ananyosha fimbo. Anasema kufa hata kufa. Mlete akui. Aseme sile kumuona, akamwambia lomba hata nusu ya ufalme. Kumbe prière napanaka hata nusu ya ufalme. Lomba hata nusu ya ufalme. Kumbe Esther ni mtoto mwenye adui yako atafanya erreur tarehe ya leo. Nani anaweza ingia mshambre ya roi? Si blaspheme ile. Anaingia mpaka mshambre, anapiga magoti kumigulu ya reine. Roi anachomoka se Kuua haikutoshelee na unataka enda nani? Oh, hapana, haiko sente mzee, haiko sente. Niko juu nafanya negotiation. We! Akasema kuya hapa sasa. Akaambia Esther kuya hapa. Oh, Mungu iko mkubwa. Akaambia Esther, la première des choses, mimi sitaandika. Vile vile Hamani aliandika lettre ya kuwaua, vile vile na wewe uandike lettre ya kuanile maneno ya Hamani, na uandike kila kile unapenda mwa ile lettre, kisha na mie nitaweka signature. Vile vile adui yako aliongea mingi leo, we utaomba mingi leo, kisha Mungu ataweka. Mungu hata kuombea, we peke njo sema vyenye unataka. Nani kwa hapa alete amen? Akamwambia ya kwanza andika, akamwambia ya pili Hamani sogea. Ile msalaba ulitatundika Mardoché iko wapi? Oh mzee, nilijenga kutaye ya Mardoché. Akamwambia leo haiko taye ya Mardoché. Ile ile msalaba njo taye yako. Ase unasema ase kama we leta msalaba. Akaambia taifa yake mfalme, mwende mletee watoto yote ya Hamani. Bakaleta difisi ya Hamani, watoto 10 ya Hamani. Akasema muwatengenezee misalaba 10. Muwatengenezee misalaba 10. Wa kwanza, wa pili, batoto walifanya nini? Hamani anasema mzee, batoto ni ba innocent. No, il y a une parole Mungu alisema nitakuwa na vita na vizazi na vizazi. Angalia kila mwenye analeta malheur kwa maisha yako, Bwana aende kwa vizazi na vizazi. Dr. Fabrice, nilikuwaka pale nikaambia mfalme, Pourquoi msiue Hamani, mumkate kichwa au mumpige masasi ya kufe? Mais munamuua mpaka mumweke mikono juu. Mfalme akanambia hapana, tate yake na huyu Esther Musa alitiaka mikono juu juu ya ushindi. Kwa hiyo naye vile vile ataweka mikono juu. Adui yako atatundikwa mahali pako sahihi, paske Goligota Yesu aliweka mikono juu kwa ajili yako. Leta amen mara tatu zaidi ya pale. Pepo gani? Pepo gani? Pepo gani inafata Hamani? Esprit ya réclamation. Na mnajua kama Esther alikuwa orpheline, ana baba na ana mama. Et son père était pauvre. Hakuna héritage ya kuachia Esther. Roi akasema, et d'ailleurs nilikuwa nasahau Esther, manyumba yote ya Hamani, kila nyumba ya Hamani kamata hayo, malupango zote kamata hazo zikuwe zako. Kumbe Mungu anaweza fanya héritage ya ennemi. Mungu anakupatia inakuwa yako wewe. Mbele hii mwaka iishe, kuko ennemi mwatabandone. Na ile héritage Mungu ataitia kwa mikono yako. Ukisema amen, Bwana ataitimiza zaidi ya pale. Nasema leta amen zaidi ya pale. Leta amen zaidi ya pale. Mungu atoshe enemy fasi paka Mungu akuweke ile fasi. Mule mwenye iko anapanga mabaya juu yako, anapanga aibu juu yako. Napendaka hii neno, toute arme forgée contre nous sera nulle. Leo mimi naichange ile parole, itakuwa nulle sans effet kwetu, mais kwa adui yako haitakuwa sans effet, itakuwa na effet parce que tunafanya retour à l'expéditeur. Bakaita Mardoché, bakaambia Mardoché, kuya hapa. Wengi walitaka uwa, aseme ile maiti ya Haman muitoshe alliance alikuwa anavaa, muivalishe Mardoché. C'est-à-dire Mardoché anakuwa deuxième personnalité mu royaume. Ule mwenye alikuwa anakuua ndio atasede place yenye wewe utaikala kwa ile place, na maiti yake utaiona. Bakatundika watoto 10 mpaka wakaita ile journée ni siku ya Purimu ndani ya nchi ya mfalme, na wote wakafa. Mena mbele ya kufe nikakuwa sa journaliste, nikapeleka microphone. Nikaambia Haman, tuongee mzee. Sasa unakufa kunini? Akanambia réclamation. Nisha kuwa mfalme, nisha kuwa karibu na mfalme, me uchuki tu na watu ambao wanapakwa mafuta ya Mungu. Kumbe kuko maneno yenye lisemewaka. Niulizie voisin, nani iko na kuréclamer? Geukia voisin mwambie nini iko na kuréclamer? Unafika mkanisa unaomba Mungu najazwa, sutosheke. Mwenzako anapita ule sipere haiko hata ya original, ni sipere yako. Sutosheke. Tosheka. Unapenda mahubiri, penda mahubiri gisi iko basi. Mais usianze tena ongea ongea wengine pale, oh, mhubiri anagonda. Kugonda ya mhubiri inakuona. Kama mimi nagonda, mahubiri nanenepa. Problème iko wapi? Oh. Batu mingi kunye biko nakufa juu ya kinywa. Kuko mtu mwenye hautafanyiaka makomplo. Na kuna mtu mwenye hautapangiaka vita. Parce que avant wewe ukuyashapigana mavita na mavita. Sasa uliza kwanza ile mavita yote ilikuwaka aye na alishindaka aye. Usikiongeza palmarès ya victoire ya mwenye uyue. Nani kwa hapa aseme amen vizuri? Hey. Labda huko nanisikia. Hii kanisa inaitwa Jehova l'Éternel est ma bannière. Donc hata ufanye vita hawezi weza. Tushatukaniwa, tushasemewa, bana tushangalaka. Na Mungu naye makusudi anakubariki lundi. Tena mercredi anakubariki. Paka unajiuliza Mungu, hii mabaraka iko nitafuta yako nini? Bonjour, sikwaze Mungu, unaikamata tu.
Na saa unafika hapo ukiona upate vita, manake Mungu hakukutuma hapo. Mais ukifika unakutana vita, manake ataitwa bannière yako. Parce qu'après chaque combat il y a une victoire. Nani kwa hapa aseme amen? Iko tu sawa one bibi ya soda na kufuata. Bibi tu ya soda nakwambia kaka je t'aime. Petit hauko beau. Nakwambia vizuri, uko réclamer na esprit démon. Wewe tu vya soda nakwambia je t'aime, umwambie tu toute arme forgée contre moi. Je mimi najua tu kana nikifanya mizaha. Il y a même des femmes banakiaka mkanisa ni marié, iko na pesa, iko na kila kitu. Anakia tafuta jaribie ba jeune serviteur de Dieu. Aangushe watumishi ba bebe. Wewe unafikiri uko beau. Kumbe kuko mission walimtuma kuzimu. Ikokote kamutu ikareklame ukwe kiroere mbarabara. Geukia voisin mwambie hautani réclamer mimi, hautanitosha hapa. Pastor alinipatia témoignage. Iko na garçon mkanisa anapenda amsaidie. Siku ya kutaka kumsaidia anasema fulani haiko, haiko alienda imba fasi nyingine. Ile esprit ya réclamation haikuwa chake stable. Uko tu macho macho. Benzako biko na kinyuma wanabarikiwa mbele yako. Sasa wewe unasema hakuna Mungu, anakuambia Mungu iko hapa. Nikasema kitu kimoja juzi hivi. Usifikirie kwamba kwenye ulipanda mema ndio utavuna mema. Sasa nikasema maandiko haiseme popote upandapo ndipo utakapovuna. Maandiko nasema chochote. Unaweza panda kwa huyu na hautavuna kwa ule. Lakini kile kiulipanda utakivuna hata kwa mtu mwingine. Unatakiwa kuelewa kauli ya Mungu ni kauli gani. Pourquoi uko na magumu mingi lakini hauna saa ya kuomba? Pourquoi Mungu apatie relation ya mtu wa maana kisha kukukie vitu moya bure bure wengine na kubandula karibu yake? Pourquoi Mungu apatie kazi kisha upate maproblemu ya ile kazi? Wewe tu ikale ujiulize, ni esprit gani natembeaka na mie? Mwanamke mwoko naye kuna watu wanamsimamishaka munjia wanasema mère sœur ndakuoa, anakwambia nishakaolewa. Mwoko namwambia mnyumba, wewe hauko hata kitu, uko tu sarido. Ni esprit gani kama iko réclamation? Bwana mwoko naye wengine biko na mlula. Ona ya kulula. Kisha wewe uko nasema wewe hata ukufe, daire omwegisi nilikuwaka. Epi unaingia mkanisa yenye uko natukana. Suna kama kichwa yako samu kwa bisanya. Fasi yote kwenye wao uheshimie, hakutakuheshimishaka. Mtu anapataka kenye alipanda. Na hii ndio shida. Réclamation na kuachaka ukwe na furahia masiku na usikumbuke kama miaka iko nasogea. Mais en plus miaka iko nasogea, buyana iko naisha. Hakukwake beauté, beauté ni âge. Usijione pale que je suis très belle, très beau, ni âge na permettre. Chunga ufike mu 60. Ni mbali. Kwanza mtu wa roho mbaya anazekaka mbaya. Roho kinywa mzee inanuka lakini haiseme bongo. Kuna zile zinanuka na zinasema bongo. Problem ni experience yenye mtu alikomalia ndani. Ungali na bwana mweko nakuletea $5 ya ration. Anajiima nakuletea 10,000 francs. Anajiima nakuletea 5000 francs. Ikalisha kwanza migulu pale. Usitamani venye haviyafika kwa wakati. She tulichekelewa, watu walisemaka maneno ya kila aina. Kanisa kama njanja, kanisa ka kitu.